Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana kwenye kipindi chetu kizuri cha Huduma ya Kristo. Kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Lakini pia usisahau kusubscribe channel hii ya Huduma ya Kristo. Lakini pia tuna page kule Instagram, kule YouTube, kule Facebook, kule TikTok, kule Twitter. Tuna page kule, ingia kule, like zile page, zifollow zile page ili kila tukiweka mahubiri au mafundisho au nabii basi ukawa wa kwanza kuupata, lakini pia ukawa wa kwanza kufunguliwa pamoja na kubarikiwa. Basi kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Siku ya leo na tunaendelea na somo lile ambalo tulianza linalosema madarasa ya kiroho. Madarasa ya kiroho, bado tupo katika utangulizi au kwenye dondoo. Tunaingia leo kwenye dondoo sehemu ya pili. Dondoo sehemu ya kwanza nilizungumza kuhusu habari ya roho ni nini. Kwa hiyo wewe ambaye hujaangalia na kusihi kaanze na dondoo sehemu ya kwanza ili uelewe hii sehemu ya pili. Na baada ya hapa tutakwenda kuangalia sasa madarasa ya kiroho. Tutaangalia klasi ya kwanza hadi ile klasi ya mwisho. Kwa hiyo kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Tuliishia pale ambako tulizungumza kuhusu habari ya roho ni nini, na nikazungumza kwamba roho ni aina ya nguvu. Roho ni aina ya nguvu. Na leo nataka tuangalie nguvu ni nini. Ukisikia neno nguvu, nguvu maana yake ni nini? Ukisikia neno power, nguvu maana yake ni nini? Power maana yake ni nini? Kwa nini watu wengi hawafanikiwi katika haya maisha? Kwa nini watu hawapigi hatua katika uchumi, katika afya, katika maisha? Ni kwa nini? Kitu ambacho watu wengi ambacho wamekosa ni nguvu. Watu hawana nguvu. Watu wenye nguvu ndio wenye kutawala. Watu wenye nguvu ndio wenye kumiliki. Watu wenye nguvu ndio wenye kupata maendeleo. Watu wenye nguvu ndio wenye kupiga hatua. Ukiwa hauna nguvu huwezi kupiga hatua ya aina yote ile. Ili uweze kupiga hatua za maisha ni lazima uwe na nguvu. Na niliwaambia kwamba kuna aina kuu tatu za nguvu. Ziko aina kuu tatu za nguvu. Nikawaambia aina ya kwanza ya nguvu ni nguvu inaitwa divine power. Divine power au kwa lugha rahisi ni nguvu ya miungu, au ni nguvu inayotokana na Mungu. Kwa hiyo ile nguvu ambayo inatokana na Mungu ndio inaitwa uungu au divine power. Sasa katika divinity au katika divine power, hapo ndio unapata spiritual power. Yaani unapata sasa nguvu za aina ya roho. Yaani nguvu za roho unazipata katika divine power au katika uungu. Na niliwaambia hivi kwamba katika somo lile la hatua za maisha ya mwanadamu nikaongea katika hatua ile ya 11 kwamba tukizungumza ile nguvu ya Mungu au mamlaka za Mungu, zile ndio zinaitwa nguvu ya Mungu, ambako ndani yake sasa ndio kuna miungu. Kwa hiyo ile nguvu ya miungu ndio inaitwa spiritual power. Niliongea kule vizuri, kwa hiyo kwa wewe hujaangalia, nenda kule fuatilia, alafu utaweza kujifunza vizuri. Ndio maana nikasema hivi kwamba ili uweze kuelewa hili somo, nenda kwanza ukaanze kufuatilia zile hatua za maisha ya mwanadamu. Ukimaliza kule ndio uje huku. Ukija huku ndio utaelewa vizuri. Kule ndio nimeweka misingi mizuri. Maana hauwezi kuingia kwenye power, hauwezi kuingia kwenye mamlaka, hauwezi kuingia kwenye nguvu kama hujapita zile hatua 11 za maisha ya mwanadamu, hatua 12 za maisha ya mwanadamu. Na zile hatua ni hatua ambazo ni za lazima. Nenda kafanya research yako. Hakuna mtu ambaye hapiti kwenye zile hatua. Watu wote wanapita kwenye zile hatua. Kuna wengine sasa ndio huwa wanarukia hatua zingine. Kwa hiyo nguvu ya kwanza inaitwa divine power au ni nguvu inayotokana na Mungu. Ile nguvu ambayo yatokana na Mungu ndio inaitwa divine power au uungu au nguvu ya uungu. Katika uungu ndio kuna miungu. Nguvu ya wale miungu ndio inaitwa spiritual power. Niliongea vizuri katika video iliyopita. Kwa hiyo nguvu ya pili nikasema inaitwa ni conscious power. Conscious power. Nguvu ya pili inaitwa conscious power, nguvu ya ufahamu. Kuna vitu kwenye maisha unahitaji kuwa na ufahamu, na ule ufahamu ndio utakujengea nguvu ya kuweza kusolve matatizo uliokuwa nayo. Lakini pia kuna baadhi ya matatizo uliokuwa nayo hayahitaji conscious power, hayahitaji nguvu ya ufahamu, yanahitaji nguvu ya Mungu, yanahitaji divine power, yanahitaji nguvu za roho ili uweze kusolve.
Lakini pia nguvu ya tatu ndio ile ambayo nikasema inaitwa nguvu ya nishati, energetic power, nguvu ya nishati, nguvu ambayo inatokana na nishati, ambayo katika nguvu ya nishati pale ndio panazaliwa nguvu inaitwa umeme, electricity, umeme. Na ule umeme jinsi ambavyo unavyofuliwa ndiko pale sasa panatokea majina ya huo umeme. Kwa mfano kuna umeme unaoitwa hydroelectric power. Hydroelectric power. Huu ni umeme ambao unazalishwa kwa kupitia maji. Kwa hiyo umepewa jina kwamba umeme huu unaitwa hydroelectric power kwa sababu umetokana na maji. Kwa hiyo pasipo maji huwezi pata aina hiyo ya umeme, ingawa ni umeme, lakini jina lake ni hydroelectric power. Kuna umeme mwingine ambao unaitwa electromagnetic power. Ni umeme ambao watokana na sumaku. Kwa hiyo pasipo sumaku hatuwezi kupata aina hii ya umeme. Kwa hiyo ukapewa jina ukaitwa electromagnetic power kwa sababu huu umeme unafuliwa au watokana na sumaku. Mwingine ukaitwa solar power. Ni nguvu ya umeme inayotokana na jua. Kwa hiyo ukapewa jina hiyo. Nyingine inaitwa ni biogas power. Biogas power. Kwa hiyo ile biogas power ni nguvu pia ya umeme, lakini inatokana na vinyesi vya wanadamu, vya wanyama. Kwa hiyo kuna nguvu pale ambayo inatokea, ile nguvu ndiyo inaitwa nini? Ikapewa jina ikaitwa biogas power. Kwa hiyo ile nguvu ya umeme yenyewe asili yake ni nini? Asili ya nguvu ya umeme ni vibration, tetemeko au tetemo. Kwa hiyo wakati wakifua ule umeme, kitu pale ambacho wanatafuta ni ile aina ya mtetemo ambao unaupata pale. Kwa hiyo ule ndio unachukua, unakaa kwenye nyaya, alafu ndio unasafirishwa, unaingizwa kwenye mitambo ile, alafu mitambo ndio inafanya sasa uzalishaji wa umeme mwingine mwingi kwenda majumbani, kwenye viwanda na kadhalika. Lakini nguvu ya umeme ni mtetemeko, tetemo, vibration. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hizo ni aina tatu za nguvu, lakini hizi nguvu pia asili yake ni tofauti. Kwa hiyo nguvu ya umeme tofauti na ya conscious power. Nguvu ya ufahamu tofauti na nguvu ya miungu kiasili, kiasilia. Asili ya nishati ni vibration, tetemo. Asili ya conscious sio vibration, hiyo nitawaambia siku nyingine. Na asili ya nguvu ya Mungu niliongea katika video iliyopita katika asili ya nguvu ya Roho ambaye ni Mungu mwenyewe. Sasa Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukichukua hizi nguvu sasa, ukichukua hizi aina zote tatu za nguvu, zinafanya kitu gani au zinatenda nini? Utagundua kwamba lengo lake ni hili moja tu, moja tu, moja tu. Au nguvu zote zile, nguvu ya umeme, nguvu ya ufahamu, nguvu ya Mungu, wote hawa, zote hizi lengo lake ni moja tu, ni kutengeneza malazimisho, kulazimisha. Kwa hiyo tafsiri au maana ya neno nguvu, nguvu maana yake ni malazimisho, ni ulazimishaji, ni ulazimishaji. Nahitaji kuwa na mwanga kwenye nyumba yangu, kwa hiyo lazima niwe na vitu ambavyo vitalazimisha mwanga kuwepo katika nyumba yangu. Nahitaji kuwa na amani kwenye ndoa yangu, lazima niwe na vitu ambavyo vitalazimisha amani katika ndoa yangu. Nahitaji kuwa na afya bora, lazima niwe na vitu ambavyo nahitaji kuwa na vitu au mambo au hali au uwepo wowote ule ambao utanilazimisha mimi kuwa na nini? Kuwa na afya njema. Kwa mfano, kuna mtu mmoja leo hii anahitaji kupata rasilimali au hajui rasilimali ambazo ako nazo. Kuna mtu leo hii labda anahitaji kupata vyanzo vya mapato. Huyu mtu jambo la kwanza anatakiwa aende akaingie kwenye madeni, kwenye liability. Kwa madeni yale yatamchochea ndani yake kwenda kutafuta kwamba nawezaje kupata fedha, nipate hela wapi, hela nitoe wapi? Kwa hiyo ndani yake, kwa sababu kumeingia liability, kumeingia deni ndani yake, kwa lile deni linamlazimisha kwamba lazima ukatafute hela, lazima utafute source of income, lazima utafute chanzo kingine cha mapato. Ndio maana angalia asilimia kubwa ya watu ambao leo tunaongea hapa ni matajiri.
Wana fedha nyingi sana. Chunguza source of income yao ya kwanza kabisa ni power. Hiyo nguvu wameitoa wapi? Wameitoa kwenye liability, kwenye wingi wa madeni. Deni likiibuka mahali linakujengea nguvu, linakusukuma na kupush, yaani unalazimishwa utafute chanzo kingine cha mapato. Lakini pia kwa mfano nyingine ni matatizo, kwa mfano shida. Kuna mtu mwingine leo ambaye amekaa tu, ni mvivu, hajishughulishi. Huyu mtu akipatiwa shida, ile shida ndio inamlazimisha kwenda kutafuta chanzo cha maisha mema, chanzo cha maisha mazuri, chanzo cha kupiga hatua, chanzo cha maendeleo. Nini kimemfanya atafute? Ni kwa sababu kuna nguvu imeingia ndani yake. Ile nguvu ndio inamlazimisha. Kwa hiyo neno nguvu ni neno ambalo limejumuisha kwamba nguvu maana yake ni malazimisho. Kuna watu hawaendi kanisani kabisa na hawajui mlango wa kanisa uko wapi na hawana mpango kabisa. Hawa watu Mungu akitaka kuwaokoa anapeleka nguvu yake, yaani anapeleka malazimisho, anawapelekea majanga, anawapelekea matatizo, anawapelekea shida. Mtu huyu huyu ambaye alikuwa anatukana kanisa, kesho kesho analiheshimu. Nini kinamfanya mpaka anaheshimu? Kalazimishwa kuheshimu. Nini kimemfanya nini kimepelekea kupata huo ulazima kuheshimu? Mateso, shida. Dunia hii hakuna kitu ambacho mtu anafanya kwa hiari. Hakuna. Hakuna. Narudia tena, hii dunia hakuna jambo lolote ambalo mtu anafanya kwa hiari. Hayupo. Hayupo. Hiyo hiari yenyewe, hiari pia ni aina ya nguvu. Okay, huko mbeleni nitaiongea kwamba ukisikia mtu anafanya kitu kwa hiari, sio hiari. Kuna jambo huyu kalazimishwa, hana jinsi nyingine. Kwa inabidi apite hivi. Mimi kuna watu ambao kabisa najua fika wameokoka na leo hii wanampenda Yesu, wanampenda Mungu, lakini hapo mwanzoni walikuwa hawana time kabisa na Yesu, hawana muda kabisa na Mungu. Lakini baada ya mateso kuingia ndani yao, ndio wakaanza kutafuta uso wa Mungu kwa wapi? Wakaanza kumtafuta Mungu yuko wapi? Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu limeingia teso ndani yake. Sasa Mungu, nguvu ya Mungu sasa haiendi kwa hiari. Nguvu ya Mungu inakwenda kwa wema. Yaani mtu mwenyewe apende mambo mema, apende wema kwenye maisha yake, apende uzuri kwenye maisha yake, apende ndani yake awe na upendo ndani yake. Kwa ile hali ambayo anakuwa nayo ile ndio Mungu ambayo anaitaka. Mungu hataki mtu afanye jambo kwa kusukumwa, ingawa huyu mtu akikataa atasukumwa. Narudia tena, Mungu huwa hataki na hapendi kufanya kitu, yaani mwanadamu afanye kitu kwa kusukumwa. Mungu anataka mtu afanye maamuzi yenyewe. Na ndio maana ukiangalia kwenye kitabu kile cha Mwanzo, Mungu alimchukua Adam na Hawa akawahifadhi katika bustani ile ya Eden. Mungu hajawekea force yoyote, hajawekea nguvu yoyote. Na Mungu alichukua nguvu zote akaziweka sehemu mbili, katika mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Basi kwa power zote zikawekwa katika miti, mti wa ujuzi wa mema na mabaya na mti wa uzima, zikawa zimehifadhiwa pale. Kwa hiyo huyu mtu akapewa uhuru, lakini ule uhuru ambaye huyu mtu alipewa ulikuwa una mipaka yake. Kwa hiyo akaambiwa chagua kuishi sasa, chagua kula matunda haya mema, chagua kula matunda yote, lakini mti huu mimi Mungu nakwambia mti huu usile, maana ukila hakika utakufa. Kwa sababu gani? Kwa sababu nguvu yoyote, power yoyote, any kind of power ina pande mbili. Upande mmoja kuna kifo, upande mmoja kuna kuishi, kuna uzima. Ndio maana katika Biblia ya Kiingereza ule mti wa uzima unaitwa a tree of life, mti wa maisha, mti wa kuishi. Kwa hiyo kuna upande wa kifo na upande mwingine wa maisha. Nguvu yoyote ina sehemu mbili, upande mmoja inaua, upande mmoja inaleta maisha. Hiyo ndio nguvu. Kwa hiyo ukisikia neno nguvu, ujue tunazungumza kuhusu habari ya ulazimishaji au malazimisho. Bwana asifiwe sana. Okay, hebu tuongee Kwa lugha ambayo ni rahisi, alafu ikusaidie. Ukitaka ndoa yako iwe na amani, weka vitu ambavyo vitawalazimisha muwe na amani. Weka, viweke. Ukitaka familia yako iwe na amani, weka vitu ambavyo au mambo ambayo yatawalazimisheni mtengeneze amani. Weka. Ukitaka mtu aache pombe, mwekee kitu ambacho kitamlazimisha aache pombe. Ukitaka mtu aache uzinzi, mwekee kitu ambacho kitamlazimisha aache uzinzi, aache uasherati. Mwekee kitu pale. Hicho kitu ndicho ambacho kitaondoa uzinzi kwake. Ukitaka huyu mtu arudi nyuma, muondolee ulazimishaji. Basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano leo hii kuna ugonjwa ambao uliingia mwaka nafikiri 86, ugonjwa huu ambao unaitwa ukimwi. Mungu kabisa aliruhusu uje. Kwa sababu gani? Uasherati ulizidi sana. Kwa ikabidi Mungu aachilie ukimwi uingie duniani. Ili nini? Kupunguza uasherati. Maana watu walizidi uasherati, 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 uzinzi. Watu wanangonoka sana. Ikabidi Mungu sasa aingize gonjwa liingie ili watu wapunguze. Ikibidi watu waache. Kwamba sasa watu wenyewe wameshindwa kujicontrol. Kwa hiyo Mungu inabidi yani apunguzie, akaingiza gonjwa. Juzi tumesikia Brazil hapa imepigwa na tsunami, vimbunga. Kwa sababu gani? Walijisahau. Wamejisahau, wakaanza kumfanyia ibilisi ibada ambazo sizo. Nini kimetokea? Mungu akaachilia tsunami zile, vimbunga, watu wale wakapigwa sana. Kwa sababu gani? Ni ili wakae katika pendo la Mungu, wakae katika utukufu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu akaachilia nguvu, akaachilia force, akaachilia spirit. Na niliwaambia kwamba roho anayekaa mbinguni au roho wa Mungu ambaye anakaa mbinguni huwa akishuka duniani anashuka kwa njia ya upepo. Narudia, nguvu ya roho ambaye ni roho wa Mungu huwa akishuka duniani anakuja kwa njia ya upepo. Upepo ni hivyo. Anakuja kwa njia ya upepo. Kwa hiyo upepo zikaachiliwa pale. Zilivyoachiliwa maji yale yakachukuliwa kutoka baharini, yakafosiwa yaingie wapi? Katika ardhi, watu wakafa. Kipindi kile cha Nuhu ni hivyo hivyo. Ni hivyo hivyo, pepo zikavuma. Pepo zikavuma, zikaanza kuyakusanya maji, zikachukua yale maji yale yakapelekwa kwenye ardhi, watu wakafa. Pepo zikakusanywa, alafu zikapishanishwa, zikajenga shoti, zikaachilia moto, moto kashuka ukawachoma Sodoma na Gomora. Niliwaambia katika dondoo ile ya kwanza kwamba roho ya Mungu inakaa kwenye maji, roho wa Mungu anakaa kwenye anga, roho za Mungu kwa watu ambao ni masinia. Kwa hiyo Mungu akitaka kuupiga ulimwengu, kuwa na uhakika atautumia upepo, atatumia pepo. Upepo huu kabisa, huu upepo huu, upepo huu kabisa, huu ambao dunia ikijizungusha kwenye mhimili wake ndio unazaa upepo. Upepo ule sasa ule Mungu huo huo ndio ambao anautumia. Sababu dunia huwa ikiwa inajizungusha katika ule mhimili, kuna hali ile ya kama ya kusogea. Kwa kule kusogea ndio kunajenga upepo. Sasa upepo huo huo, ile ni power ile. Niliwaambia kwamba roho ni aina ya nguvu. Kwa hiyo ile ni nguvu. Bwana asifiwe sana. Ile ni mojawapo kati ya aina za nguvu za roho. Kwa mfano wale mitume 12 ambao walikaa sehemu moja pale Yerusalemu wakiomba, upepo ukavuma ukaingia ndani yao, alafu ghafla tu wakaanza kunena kwa lugha, ghafla ndimi zikatokea juu yao, wakapata vipawa. Zile nguvu zimekuja kwa upepo, wakasikia ndani yao kuna kitu kimeingia ndani yao. Kwa hiyo kurahisisha tu vizuri ili uelewe, tukizungumza kuhusu habari ya nguvu tunazungumza malazimisho. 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 Ukitaka watoto wako wasiharibike, waekee vitu ambavyo vitawalazimisha wasiharibike. Ukitaka mke wako asipotee, mwekee vitu ambavyo vitamlazimisha asipotee. Ukitaka mume wako asipotee, mwekee vitu ambavyo vitamlazimisha asipotee. Ukitaka biashara yako isianguke, weka vitu ambavyo vitalazimisha isianguke. Ukitaka mali zako zisipotee, Weka vitu ambavyo vitalinda visianguke. Kuna watu leo hii wana biashara zao huu mwaka wa 20 ziko pale pale. Kuna nguvu ambayo imeachiliwa, imekuja kushikilia hii biashara ikae hapa hapo, haipandi haishuki, iko pale pale. Za wengine zinashuka. Kwa nini zinashuka? Kuna malazimisho ambayo yameachiliwa ili aje kushusha. Kuna wengine kabisa wamefungua miradi yao, haipigi hatua, haipigi hatua kabisa, iko vile vile pale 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 pale. Kwa nini? Kuna nguvu pale imeachiliwa kulazimisha huyu mtu asipige hatua, akae hapa hapa kabisa. Kuna mwingine kabisa ana pesa lakini hajui afanye nini. Huyo mtu la kufanya ni kumsaidia katika eneo la power. Kuna nguvu imemshikilia, kwa hiyo anashika fedha, lakini hizo fedha hafanyi kitu. Ni kwa sababu gani? Kuna nguvu huyu mtu imemshikilia, anatakiwa akombolewe pale, atolewe, akombolewe pale. Sasa huyu mtu anakombolewaje? Kwa kuondoa ile nguvu. Sasa kuna jinsi ya kuondoa ile nguvu. Bwana asifiwe sana. Kuna mwingine naye kila mwezi ni Mount Meru, kila mwezi ni Muhimbili, ni Bugando. Yaani yeye na hospitali utafikiria mapacha, utafikiria chakula na mtu. Yaani yeye ni bandika bandua, ameenda amerudi. Huyu mtu kuna malazimisho, kuna nguvu imeachiliwa, ambayo hiyo nguvu inaachilia magonjwa ndani yake. Kwa hiyo inabidi aende kila siku wapi? Hospitali. Huyu mtu kumsaidia ni kumuondolea ile nguvu, ni kuondoa ile nguvu. Ile nguvu ukiondoa tu, huyu mtu ni mzima, masuala ya hospitali hayapo tena. Yaani sio sifa ukasikia eti serikali inaongeza mahospitali. Sio sifa. Sio sifa kwamba sasa hivi nchi yetu iko vizuri sana, nchi hii imejenga mahospitali kila wilaya, kila kata, kila kijiji, kila mtaa. Ukaona hey, yes, hii ndo nchi nzuri. Hiyo sio sifa, huo ni ishara ya watu kupotea. Ishara mojawapo ya watu kukua kiafya katika nchi ni upungufu wa hospitali. Na ili kuwe na upungufu wa hospitali, maanake kusiwe na wagonjwa wengi. Yaani kila mwaka idadi ya magonjwa kwenye nchi itakuwa ipungue, sio ipande, ishuke. Ikishuka maana yake ndio nchi na kiafya inapanda. Lakini ukiona kila siku zahanati zinaongezeka, mahospitali haya ya rufaa yanaongezeka, ujue taifa liko pabaya. Ni sawa na kanisa ambalo kila siku linaombea tu mapepo, toka pepo, toka pepo, toka shetani. Hiyo ni ishara mbaya kwenye jamii. Pepo anatakiwa akishaondolewa ametoka, ameenda, asirudi tena. Watu waanze kufundishwa kumcha Mungu, waanze kufundishwa kumtukuza Mungu. Lakini hawa watu kila siku wana mapepo, wana majini, yani ni matatizo. Ujue hawa watu kuna nguvu imewashikilia, ziko nguvu za miungu zimewashikilia. Ndio maana hawa watu kila siku hawa ni matatizo tu, ni shida tu. Kuna mtu mwingine ambaye na yeye kila siku kama ni mtaani, ni ugomvi na mtaa wote kila siku. Kuna nguvu iko ndani yake, kuna nguvu huyu mtu imemzingira, lazima asaidiwe huyu mtu, hizo nguvu zitolewe. Haleluya. Nazungumza kuhusu habari ya power. Sasa hii nguvu, haya malazimisho yanakaa wapi? Kwenye mamlaka. Kwa hiyo huyu mtu kumsaidia, muweke chini ya mamlaka, muweke chini ya authority, akae chini ya mamlaka. Basi. Basi. Narudia tena, ukitaka biashara yako isipotee, itengeneze mamlaka. Basi. Ukitaka miradi yako isipotee, itengeneze mamlaka. Ukitaka familia yako isipotee, tengeneza mamlaka. Ndio maana kabisa Ibilisi anajua kwamba hivi, ili kuziondoa mamlaka za Mungu duniani ni kuangamiza wanaume wote duniani, kukamata wanaume wote duniani. Kamata wote. Leo hii angalia, asilimia nyingi sana ya wanaume wengi wao ni walevi sana. Tena walevi mbwa, walevi vibaya mno. Asilimia kubwa ya wanaume wa leo wengi ni waasherati vibaya mno. Mtu hawezi kukaa na mke mmoja, hawezi. Uasherati mwingi sana umejaa sana. Kwa sababu gani? Ibilisi anajua kabisa kwamba ili nikamate hii dunia, kamata wanaume hao. Na nitakwambia ni kwa nini. Lakini wengine sasa hivi wa leo, mwingine sio mwasherati, sio mlevi, Mario. Mwanaume ambaye hafanyi kazi, Anasubiria mke ndo akatafute, alafu yakae yeye alishwe. Kibibilia haiko hivyo. Leo hii kuna mpaka mashoga yapo, wamejaa kibao, wapo kibao, wamejaa. Yote ile, ule ni mpango wa shetani kuondoa mamlaka za Mungu duniani, kuondoa nguvu ya Mungu duniani. Leo hii angalia kwenye makanisa, asilimia karibia 90 ya waumini wa makanisa mengi ni akina mama. Wengi ni akina mama, hukuti kwa wanaume, hukuti. Yaani katika kundi la watu 10 utakuta hapo mwanaume ni mmoja au wawili. Ni mbaya mno, mbaya sana. Lakini Biblia inasema hivi, mwanaume muda wote ndio anatakiwa awe muombaji. Yaani katika habari ya uombaji, mwanaume ndio anatakiwa awe muombaji kuliko akina mama, kwa sababu mwenye agano na Mungu. Yaani Mungu alifanya agano na ulimwengu na dunia kwa kupitia mtu. Mtu gani? Mwanaume. Ukiangalia ukiangalia katika kitabu kile cha Mwanzo, Mungu anaingia agano na Adamu, kwamba anaambia Adamu, bustani ndio hiyo hapo, uilime na kuitunza. Anaambiwa Adamu, sio Hawa. Mungu anaahidi kuleta ufalme na utaifa duniani. Anayepewa hilo agano sio Sara, anapewa Abrahamu. Kwamba ndani anaambiwa Abrahamu kwamba tembea mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano na wewe, mimi nitakuwa Mungu wako na wa uzao wako. Kwamba Mungu anaingia agano na Abrahamu ili Mungu awe ni Mungu wa Abrahamu pamoja na vizazi vyake vyote. Leo hii muombaji mkubwa ni yule ambaye hana agano na Mungu. Alafu tegemea eti nchi yako ikae sawa sawa. Kabisa kabisa utegemee familia yako ikae sawa sawa. Hakuna. Kwenye Waefeso 5:22 mwanaume anakuwa ni kichwa cha mke wake au cha familia. Leo hii angalia wangapi leo hii ambao ndio wanaongoza familia ni akina mama. Ni mpango wa Ibilisi kuja kuziondoa mamlaka za Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa basi, hizi nguvu zinatengenezwaje? Mamlaka zinatengenezwaje? Bwana asifiwe sana. Nguvu za Mungu kwa kupitia miungu zinatengenezwaje? Yesu anaongea kwenye kitabu kile cha Mathayo, nikufungulie kitabu kile cha Mathayo, nikuonyeshe kitu hapa ukione. Mathayo 18, Mathayo 18 nitakusomea mstari ni ule wa 19. Anasema hivi, yes, hapa. Anasema hivi, nianzie mstari ule wa 18. Anasema hivi, amini nawaambieni, yoyote mtakayofunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni. Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba amini hiki ninachowaambieni, yaani mkiamini kwamba chochote ambacho mtakifunga duniani na mbinguni pia kimefungwa. Kule mbinguni kuna utawala wa Mungu. Kwa hiyo anawaambia hivi, chochote kwenye utawala wa duniani kikiwa kimefungwa na kule mbinguni pia kimefanyaje? Kimefungwa. Ehe, anasema hivi, na yoyote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Kwa hiyo pia chochote ambacho duniani kitakuwa kimefunguliwa na mbinguni pia kitakuwa kimefanyaje? Kimefunguliwa. Mstari wa 19 nasema hivi, tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watafanyiwa na Baba yangu aliyoko mbinguni. Kwa hiyo kumbe ili watu waweze kufanyiwa mambo yao, ili watu mambo yao yaweze kwenda, inabidi kwanza waingie patano, watu wawili wapatane. Wakipatana tu, Mungu atafanya kitu katika dunia. Nguvu za Mungu zitashuka katika duniani. Mimi na mke wangu tukapatana jambo kwenye familia yangu, nguvu za Mungu zitashuka kwetu. Mimi na mke wangu kama kuna jambo hatupatani, baraka ya Mungu haiwezi kushuka. Na ndio maana asilimia kubwa ya wanandoa wengi ambao hawafanikiwi, chunguza, wana migogoro, hawapatani, wana shida, yani hawana maelewano. Ndoa ambazo hazina maelewano huwaga hakunaga mafanikio hapo. Kwa sababu gani? Hawa hawajapatana. Ni principle kwamba wawili wenu wakipatana, Baba yangu wa mbinguni atawafanyieni. Wengine ni kwenye kampuni, wanaanzisha kampuni au shirika au taasisi, lakini hawana kupatana. Hiyo shirika halikui, haliendi popote, haliendi popote. Mtakaa hapo hapo. Kama ni huduma, mmekaa kwenye huduma let's say kwa watu 10 au watu 20 au watu watatu au wanne, alafu hampatani, hiyo huduma haiendi popote. Kwa nini? Hamna nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu inaanzia wapi? Kwenye mapatano ya watu wawili na Mungu. Ndio maana ndoa ni ya watu wawili na Mungu. Yaani ukienda pale kanisani, mnafunga ndoa nyinyi watu wawili, mnaingia agano la watu wawili na Mungu. Mungu, mimi nitaishi, Mungu niko tayari kuishi na mwenzangu mpaka kufa, nitaishi na mwenzangu mpaka kufa. Haya, tuendelee mstari ule wa 20. Nasema hivi, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo katikati yao. Walipo wawili, hapa sasa muongeza, walipo wawili watatu, alafu wamekusanyika kwa jina langu, mimi hapo nipo. Kwa hiyo kumbe Yesu ili ashuke, na Yesu hashuki kimwili, anashuka kiroho, kwamba anashusha nguvu zake, anashusha mamlaka zake, anashusha malazimisho. Ili mambo yenu yaweze kufanikiwa, lazima kuwe na watu wawili mpaka watatu, lakini watu hawa wawe wamekusanyika kwa jina lake yeye. Angalia principles za kutengeneza mamlaka. Kuna vitu viwili vinaitwa code and command. Code and command. Nguvu yoyote yoyote asili yake ni code and command. Popote penye mamlaka kuna code, kuna command. Sasa kwa Kiswahili hapo sasa sijui nawekaje. Kodi maana yake ni kama utaratibu. Command ni amri. Kwa hiyo nguvu yoyote inafanya kazi kwa utaratibu na amri. Kwa hiyo kumbe nguvu yoyote inaanzia kwenye utatu. Jina, yani panakuwa na jina alafu na utatu. Yaani ni iko hivi, angalia kwa mfano katika uongozi au katika ukuu hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kuongoza watu 10 au 20 au 30 au 100 au 1000 au milioni, hayupo. Capacity ya mtu kufanya uongozi ni capacity ya watu watatu mwisho. Mwisho. Okay, nitakwambia iko hivi. Watatu wanakuwa kodi, mmoja anakuwa komandi. Yaani kiongozi mmoja mtu mmoja ana uwezo wa kukomandi watu watatu. Pale ambako mtu anaongoza labda watu 20, 30, maanake katika hawa watatu, katika kila watu wanne lazima kuwa kuna kiongozi mmoja, kuwa kuna komandi mmoja. Kwenye watu watatu lazima kuwa na komandi moja. Kwenye watu wawili pia lazima kuwa na komandi moja. Lakini capacity ya mtu amepewa mwisho komandi ni ngapi? Ni tatu. Kwa hiyo mtu anayeongoza kwa mfano watu 10 hivi, sawa, watu 10. Palipo na watu 10, pale panakuwa na kiongozi wa watu watatu. Hawa watatu na wenyewe pia wanakuwa ni komandi ya kodi zingine tatu. Ndio pale ina expand. Ndio maana uongozi ni cheni, ni series, yani cheni ya watu hivi. Kwa mfano, kuna watu wanakuja kanisani, kuna mtu mmoja ndio alimwambia twende, alimuongoza twende. Yule aliyemuongoza na yeye pia kuna mtu alimuongoza. Kwa hiyo ni cheni. Ndio maana kanisani kuna watu ukiwafukuza wanaondoka pia na watu automatic. Why? Kwa sababu ni cheni. Okay. Kuna watu katika nchi yetu ya Tanzania ukiwagusa umegusa makundi ya watu. Kwa mfano mimi hapo nilipo na sasa hivi hapa nilipo, sawa? Ukimgusa mke wangu umenigusa mimi. Ukigusa watoto wangu, mtoto wangu umenigusa mimi. Lakini hivyo hivyo pia hao wanangu pia na wenyewe pia labda wana watu wao ambao wewe ukigusa watu wao umemgusa yeye. Kwa hiyo inakwenda kwa kushuka. Kwa hiyo katika kila kundi la watu 10 lazima kuwe na komandi tatu. Alafu kuna kuwa na kodi zingine ngapi? 7.
Ndio maana utakuta kwenye umoja utasikia kuna mwenyekiti, kuna katibu, sijui kuna kamati ya maadili, kodi zile zinakaa, komandi zile zingine zote kodi. Bwana asifiwe sana. Nafikiri Mungu akinipa neema mbeleni huko nitawafundisha kuhusu habari ya how to create power, nguvu inatengenezwaje. Kuna maeneo mimi kunigusa utashangaa kuna vitu vinafumuka alafu utaamini. Yaani kabisa inawezekana ukawa unamchukulia kawaida, au kuna mtu mtani kwako unamchukulia poa, kamguse uone, utakuta kuna vitu vinafumuka alafu hujui vimefumukia wapi. Kumbe huyu mtu ni komandi, alafu ana kodi zingine anazo zimemzunguka, anazo nyingi sana. Kwa hiyo ukigusa ile komandi pale, kodi zote zinaamka, na zikiamka zikija zinakuja kwa nia mbili, kuua au kuhuisha. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nirudie tena. Biblia inasema hivi, walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, katikati yao mimi nipo. Maana yake Yesu amesema hivi, ili mimi Yesu niweze kuja kwenu, mtengeneze kusanyiko. Na hilo kusanyiko lianzie watu watatu, watu wawili, watatu. Kwa lugha rahisi ni watu wanne, kwa maana jina tayari pale linawakilisha mtu mmoja. Kwa hiyo yule mmoja na hawa wawili watatu wanakuwa ni wanne. Kwa hiyo kwenye kila kundi la watu wanne, mtu mmoja anakuwa ni kiongozi wenu au anakuwa ni mkuu wenu. Na utajuaje kama wewe unaongozwa na mtu fulani? Ni kwa sababu utaona huyo mtu unamtii kwa 100%, hauna dauti yoyote. Pale kwenu labda mmezaliwa watu nane, mmezaliwa watu nane, labda una kaka zako, una dada zako au una wadogo zako, labda wewe ndio mkubwa wa kwanza. Angalia katika hao wadogo zako utaona kuna mmoja anakutii sana, anakutii mno, au wawili, ujue tayari hiyo ni kodi, hiyo tayari hiyo inakuwa ni kodi yako. Anakutii sana kuliko wengine wote. Na kuna mwingine naye hivyo hivyo, hao wengine hawamtii, wanampenda, wanamsikiliza, lakini kwenye swala la matekelezo anayefanya pale ni mmoja. Yule anayefanya ndio kodi yako, yaani wewe ndio kiongozi wake yule. Bwana asifiwe sana. Hebu leo nisongee sana, nafikiri somo hili mtaandaa vizuri na mpaka na michoro kwenye jinsi ya kujenga hizi kodi, kujenga haya malazimisho. Sasa katika ulimwengu wa roho sasa, ukisoma kitabu kile cha Ufunuo Yohana, Yohana alikuwa akionyeshwa zile kodi zilivyokaa, kwamba akaona kuna kiti cha enzi pale mbinguni, alafu viko viwili, cha kwanza cha Mungu, alafu cha pili cha mwanakondoo. Alafu kile kiti cha Mungu kina umeme, kina sauti, kina umeme, alafu kina ngurumo. Yaani kina ngurumo, kina umeme, alafu pana sauti. Lakini pia kwenye kila kiti kuna upinde umepita, lakini pia kuna sakafu kama ya kioo imepita, alafu kuna wazee 24 kwa mpangilio kabisa, alafu kuna wenye uhai wanne, alafu kuna sijui wale wanaitwa wapanda farasi. Yaani ni jeshi ile limetengenezwa pale vile. Ile ndio mashine ambayo ndio inatengeneza malazimisho. Kwa hiyo ule mfumo wote ule, ukisema mvua isinyeshe, wanazuia mvua. Mvua inyeshe, mvua inanyesha. Ndio maana nikawaambia hivi kwenye kitabu kile cha Mwanzo, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Unafikiri ile nuru ilikuja yenyewe? Haikuja yenyewe. Haikuja yenyewe. Kuna viumbe vilikwenda kutengeneza hiyo nuru. Haikuja yenyewe. Kuna viumbe vimekwenda kutengeneza ile nuru. Na iwe ardhi, kuna viumbe vimekwenda kutengeneza ardhi, vikaungana, vikaumana, ndio vikatengeneza ardhi. Haikuwa yenyewe. Ndio maana Mungu akitaka kuiona dunia ni rahisi sana tu, anaifanya inakuwa hewa tu. Dunia hii inapigwa upepo wenyewe, inakuwa hewa yote, inakuwa mavumbi, mavumbi inapotea, inakuwa hewa. Kwa hiyo inawezekana. Kwa hiyo Yohana alifunuliwa zile mamlaka, jinsi ambavyo zimekaa, jinsi ambavyo zimetengenezwa. Sasa ukichunguza jinsi ambavyo zimekaa, utaona zimekaa kikodi. Kuna wenye amri, Kuna wanaofuata amri. Kwa mfano, malaika wote wale wanafuata amri ya nani? Aidha ametoa Yesu au ametoa Mungu mwenyewe au ametoa wakuu wa malaika. Okay. Mfano jeshini kuna wale viongozi wa zile troop zile, kwamba labda mfano mimi sijui, lakini mfano labda captain yule mwenye let's say mwenye nyota ngapi, 6 hii, labda anapewa kikosi cha watu labda watu 20 mfano au 100. Huu ni mfano, mimi sijui, huu ni mfano. Kwa hiyo wale 100 wote wale, captain akisema jamani ni kushoto, wanafuata, hakuna kubishabisha, ni kushoto. Utauliza baadaye, aliyekwambia ni kushoto anaelewa. Kwa hiyo mfumo wa nguvu maana yake ni kujenga malazimisho ya kufuata na kutekeleza tukio ambalo limekusudiwa. Bwana asifiwe sana. Hebu siku ya leo niishie hapa. Wiki inayokuja sasa nitakwenda kuanza rasmi madarasa yale ya kiroho sasa, kwamba ukimchukua mtu ukimuingiza kwenye ulimwengu wa roho, maana yake umemuingiza kwenye majeshi, umemuingiza kwenye makundi ya viumbe. Walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, katikati yao mimi nipo. Sasa pia lakini pia kwenye ulimwengu wa roho pia kule kuna makusanyiko yapo. Kwa hiyo huyu mtu ukamchukua ukamuingiza labda klasi ya kwanza, anakwenda kufanywa nini? Anakwenda kuwekwaje? Huko ndio sasa nitafundisha. Kwa hiyo tukizungumza habari ya ulimwengu wa roho, maana yake kule tunazungumza kuhusu habari ya majeshi ambayo yapo kule. Yaani kuna viumbe kule vingi sana. Kuna viumbe vingi sana ambavyo vipo katika ulimwengu wa roho. Ziko nafsi za watu kule. Ziko nafsi za wanyama, nafsi za viumbe karibia vingine hata hatuvijui, lakini viko kule. Kwa hiyo na ndio maana ukiangalia hawa washirikina au wachawi wanajua jinsi ya kuwasiliana na vile viumbe. Alafu vile viumbe vinakwenda kufanya kazi fulani katika eneo fulani ambalo limekusudiwa. Kwa jambo la kwanza, ili kuingia kwenye ulimwengu wa roho, jambo la kwanza unaanza kujenga mahusiano na vile viumbe vya rohoni vile, au unajenga mfumo wa ulimwengu wa roho kwa kukusanya viumbe kule, vinakuwa kwenye miliki yako. Elisha alikuwa na malaika wamemzunguka. Kwa hiyo jeuri ya Elisha ilikuwa ni wale malaika. Jeuri ya Yesu ilikuwa ni malaika aliokuwa nao. Nguvu ya Mungu ipo kwenye majeshi yake. Kwa nini? Akisema iwe nuru, majeshi yake yatakwenda kutengeneza nuru. Sawa. Nguvu ya Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu ipo kwenye majeshi, wala sio raia. Ipo kwa majeshi yake, majeshi ya ulinzi, majeshi ya polisi haya, wakuu wa mikoa wale, wizara zile ambazo ameziweka, ile ndio nguvu yake. Akisema watu walale saa 9, majeshi yatakuja, wizara zile zitakuja, zitafanya watu walale saa 9. Akisema kuanzia leo hii kodi watu watoe 40% au 50% ya mapato yao, mtatoa. Nani atafanya mtoe? Majeshi. Majeshi ndiyo yatafanya mtoe. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Mungu anataka sisi tuwe ni mojawapo kati ya majeshi yake. Yaani anayetengeneza furaha au amani ya nchi inategemea na jeshi la nchi limekaaje. Mafanikio ya nchi yanategemea na majeshi yamekaaje. Ni hivyo hivyo pia kwenye maisha yako, mafanikio yako yanategemea na kusanyiko la watu uliokuwa nalo. Ukiona upige hatua, angalia kusanyiko lako, watu ambao wapo kwenye saiko yako, hamna umoja. Bwana asifiwe sana. Hebu nafikiri somo hili si rasmi leo la kuongelea kuhusu habari ya nguvu. Hii habari ya nguvu ni somo rasmi kwa ajili ya mambo ya utawala. Lakini siku ya leo hebu tu niishie hapa. Kipindi kijacho nitakwenda kuzungumza kuhusu madarasa ya kiroho. Madarasa ya kiroho yako 9. Yako 9 na kabisa yapo kibiblia. Niliwaambia kuna roho ya Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu. Alafu kuna roho wa Mungu. Alafu kuna roho za Mungu. Roho za Mungu ziko 7. Kwa hiyo chukua zile 7 jumlisha Roho Mtakatifu Na Roho wa Mungu wanakuwa tisa. Kwa hiyo jumla Mungu ana roho zake ambazo hazipungui tisa ambazo tunazijua kibibilia. Na mimi nataka niongee kibibilia. Ukiniambia niongee zaidi, iko zaidi, lakini kibibilia ni tisa. Kwa hiyo wiki inayokuja tutaanza kuanzia klasi ya kwanza hadi klasi ile ya tisa. Kuwa nami, endelea kuwa nami, endelea kufuatilia vipindi hivi, nitakuinua, nitakubariki. Barikiwe sana.